Na nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Paul Chacha, ambaye kimsingi ndiye alipaswa kabisa kuwepo hapa katika hafla hii fupi na muhimu kabisa ambayo sisi sote tumeweza kuishuhudia, lakini kutokana na majukumu ya kikazi basi akanituma mimi nije kumwakilisha katika tukio hili muhimu kabisa. Na kwa sababu nimekuja kumwakilisha, alikuwa ameandaa hotuba yake fupi ambayo alipanga kuizungumza mahali hapa, na kama tunavyofahamu ilivyo desturi yetu ya kwamba ukitumwa mahali na tayari kuna ujumbe ambao ulishaandaliwa mahususi, ni busara usome kama ulivyo ili kuweza kufikisha ujumbe ambao umekusudiwa. Kwa hivyo basi nitaomba niusome ujumbe ambao alikuwa ameuandaa kwa niaba yake kama ambavyo nimekwisha kusema hapo awali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu viongozi, mahususi mkiongozwa na viongozi wetu wa wazee ambao ndio mmetukutanisha hapa, nimesimama mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa kupokea tuzo hii adhimu ya Mheshimiwa ambayo imetolewa na wazee wa mkoa wa Tabora kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana ya kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwa anamaanisha amesimama kupokea tuzo hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ambavyo tumeshuhudia tuzo hii imeelekezwa kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amenituma nifikishe salamu za upendo, mshikamano na shukrani za dhati kwa wazee wetu na wananchi wote wa Tabora. Anathamini sana moyo wa heshima mlioonyesha kupitia tuzo hii. Ni ishara ya kuthibitisha mshikamano wa wananchi na uongozi wake katika kujenga taifa letu la Tanzania. Kama tunavyofahamu, wazee wetu tumekuwa tukiwaheshimu kama nguzo ya busara, hekima, dira ya jamii yetu. Tuzo hii si ya Mheshimiwa Rais pekee, bali ni ya Watanzania wote, kwa sababu inadhihirisha mshikamano na mashirikiano kati ya wananchi na viongozi wao. Ndugu viongozi, Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza azma yake ya kuwaletea wananchi maendeleo, kusimamia haki, mshikamano na amani ya taifa letu la Tanzania. Aidha, amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha miradi ya kimkakati, huduma za kijamii na ustawi wa kila Mtanzania vinapewa kipaumbele. Kwa mfano, hadi kufikia mwezi Juni mwaka 2025, mkoa wa Tabora umetekeleza miradi mikubwa yenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 15 na miradi imetekelezwa kwa mafanikio makubwa katika sekta zote zikiwemo afya, elimu, miundombinu, usafiri na usafirishaji, maji, nishati, kilimo, mifugo, viwanda na biashara na uwezeshaji wananchi kiuchumi na miradi mingine mikubwa ya kimkakati. Hapa ni kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaungana kabisa kwa dhati na mwenyekiti wa wazee kama ambavyo alitangulia kuongea pale awali, akiainisha baadhi ya miradi ambayo amesema wao kama wazee kwa taarifa ambazo wamezipata kwa uchache, ameainisha miradi kwenye maeneo mbalimbali kama alivyosema, lakini hapa kwa ujumla tunaona kwenye hotuba hii ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa inaeleza kwamba katika mkoa wetu wa Tabora takriban shilingi trilioni 15 zimekuja kwenye mkoa wetu kwa kipindi cha miaka hiyo mitano ambayo tunakamilisha katika utekelezaji wa ilani katika kipindi hicho, na hii imeelekezwa katika sekta ambazo nimekwisha kuzitaja. Kwa hivyo utaona ni fedha nyingi, na ndio maana kama wao kama wazee wamewiwa kujitokeza na kutoa shukrani kwa haya makubwa ambayo yamefanyika kwenye mkoa wetu wa Tabora. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Ndugu viongozi, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais napokea tuzo hii kwa mikono miwili na ninaahidi kuwa itabaki kuwa alama ya mshikamano wa uongozi na wananchi. Naomba niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kushirikiana nanyi katika kila hatua ya maendeleo ya mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Ndugu viongozi, mwisho naomba kutoa shukrani za dhati kwa wazee wetu wa Tabora kwa hekima yenu na maono yenu ya kutambua mchango wa Mheshimiwa Rais. Ombi langu kwenu ni kuendelea kushirikiana nasi kumwombea Mheshimiwa Rais dua njema na kuendelea kuwaombea viongozi wote, kuendelea kuelimisha jamii ili tufikie Tanzania yenye maendeleo na mshikamano na amani ya kudumu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa sasa tunashukuru sana pia kwa kutambua mchango wa watendaji, kwa maana tumeshuhudia pia hapa ndugu katibu tawala wa mkoa wa Tabora naye amepata zawadi hiyo ambayo ni kielelezo kwa watendaji wote wa mkoa.
Kwa sababu katibu tawala hawezi kufanya kazi peke yake ama mheshimiwa mkuu wa mkoa hawezi kufanya kazi peke yake. Ni kwamba anafanya kwa kushirikiana na watendaji waliopo chini yake, na hivyo tumeshuhudia katibu tawala akipokea tuzo hiyo kwa niaba ya watumishi wengine wote ambao wametambulishwa hapa, lakini na wengine wako ambao wako kwenye maeneo mengine, kwa maana mkoa wetu unaundwa na halmashauri mbalimbali. Kwa hivyo hii ni ishara ya kwamba wazee wetu mmetambua mchango wa watendaji ambao wanautoa, na kwa niaba yao watendaji wote basi tunasema asanteni sana kwa tuzo hizi ambazo mmezitoa, na hii itakuwa ni chachu kwa watumishi wote na wengine pengine wale walegevu. Sisi tumejifunza sasa kupitia hapa kwamba kumbe tunayo kazi ya kufanya, kuchapa kazi kwa bidii ili siku moja na sisi basi chanda chema kije kivikwe pete kama ambavyo tumeshuhudia wenzetu wakipewa tuzo hizo. Lakini pia kipekee nichukue fursa hii pia kumpongeza sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Tabora pamoja na mtendaji wake mkuu, kwa maana nao wamepokea tuzo hii kama ishara ya kutambua kazi kubwa ambayo inafanywa na chama chetu cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Tabora. Nyinyi wenyewe mmesema na sisi ni mashuhuda, na hii ni chachu kwamba inaashiria mitano inayokuja chama kitaendelea kung'ara chini ya viongozi wetu kama ambavyo tumeshuhudia.